Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mechi kubwa ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tumetoka kuishuhudia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania wakimenyana vikali na klabu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mwingine, timu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Simba Sports Club kuibamiza mabao 4-0 timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Mabao ya Simba yalifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu akipachika mabao mawili, Sadio Kanouté akifunga bao moja, huku mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie akiwa ni kipa aliweza kujifunga bao la 4. Kwa hiyo Simba wakafanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika kundi ambalo ni kundi D, Simba akikamata nafasi ya pili huku RS Berkane akikamata nafasi ya kwanza katika kundi D. Lakini vile vile kuna makundi mengine ambayo yaliweza kuchezeka michezo na tayari kuna baadhi ya timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo finali. Timu nyingine ambazo zimeweza kufuzu ni timu ya soka ya TP Mazembe kutokea Kongo, wao pia wameweza kufuzu, bila kusahau katika kundi la TP Mazembe Al Masry ya nchini Misri nao pia wameweza kufuzu kama mshindi namba 2 katika grupu C. Na kundi B, Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini imeweza kuongoza, bila kusahau Al Ittihad ya nchini Libya imekamata nafasi ya pili, huku Al Ahli Tripoli ya nchini Libya imeweza kukamata nafasi ya kwanza na Pyramids ya nchini Misri imeweza kukamata nafasi ya pili katika kundi A. Sasa tuachane na hiyo, turudi katika kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kikosi hiki ni kikosi cha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kukutajia hapa sasa hivi mpenzi mfuatiliaji. Ifahamike golini ameweza kuingia golikipa anaofahamika kwa jina ni golikipa machachari kutokea katika klabu ya soka ya RS Berkane, Hamza Kabi. Hamza Kabi ameweza kuingia akiwa na average ama wastani wa 7.5 kati ya 10. Ndio golikipa ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini fullback namba 2 ameweza kuingia mchezaji Mohamed Gobel. Mchezaji huyu anacheza katika moja ya klabu kubwa sana barani Afrika. Klabu hii inafahamika kwa jina la Sfaxien ya nchini Tunisia. Lakini kwa upande mwingine ifahamike fullback namba 3 ameweza kuingia mchezaji anaofahamika kwa jina ni mchezaji machachari Dimitri Bisik. Dimitri Bisik ni fullback ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana katika hatua ya makundi akicheza katika klabu ya soka ya Coton Sport. Lakini kwa upande mwingine ifahamike masenta beki ameweza kuingia beki wa RS Berkane Mokedem pamoja na beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane, huku boss wa TP Mazembe akiingia katika kikosi bora cha hatua ya makundi akiwa na average ya 8.4. Lakini kwa upande wa Simba, ngoja tuwatazame kiundani basi. Ifahamike klabu ya soka ya Simba ndio klabu ambayo imeongoza kwa kuingiza wachezaji wengi katika kikosi bora cha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Simba wameweza kuingiza wachezaji wanne. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Henock Inonga Baka Varane ambaye ameingia kwa wastani wa 7.4. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia ni Super BM3 Bernard Morrison, mzee wa kukera, ameweza kuingia katika kikosi bora cha hatua ya makundi akiwa na wastani wa 8.3, huku Sadio Kanouté ameweza kuingia kama box to box kiungo akiwa anacheza kama namba 10. Sadio Kanouté wa Simba ameweza kuingia katika orodha ya kikosi bora cha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo, huyu ndiye mchezaji aweza kuiua klabu ya soka ya USGN ameweza kuingia katika kikosi bora cha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho akiwa na wastani wa 8.2. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukosha katika kikosi hiki? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.